Bado. Bwana asifiwe. Hii ni mwanzo tu. Praise the name of the Lord. Ni kuendelea, anaendelea na kutembea nasi kwa ajili ya upendo ambao ametupenda nao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wana wa Bwana, wacheni tuendelee na kujivunia kuitika watoto wake, wacheni tuendelee na kufurahia kuwa wateule wake. Praise the name of the Lord. Ametupenda na upendo mkuu, upendo wa ajabu. Let us never forget that. Bwana asifiwe. Tusije tukasahau. Hakika ni kutupenda, alitupenda. Ati aliupenda ulimwengu ndiye akatuma mwana wake wa kipekee. Praise the name of the Lord. So siku ya leo, children of God, wacheni tuendelee na kukaa pale with this in our minds always, ya kwamba ni kunipenda amenipenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwambie huyo mko na yeye, Bwana amekupenda. Ambia huyo mwingine, Bwana amekupenda. Haleluya. Sema mimi amenipenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo wateule wa Bwana liko suppose kuwa limekushika bila mzaha na bila mchezo ndani ya moyo wako. Ni jambo ambalo Bwana anataka tuwe tukikumbuka every now and then. Ni jambo ambalo Bwana anataka utembee nalo ukienenda na ukirudi, ukumbuke always ya kwamba ni kukupenda alikupenda. Simple. Bwana asifiwe. Ni kunipenda, ni kukupenda. Wacha kupima upendo wa mwingine. Jua ya kwamba Muumba wa mbingu na nchi amekupenda na alikupenda hata kabla hujakuja ndani ya ulimwengu, hata kabla hujatungwa katika mimba ya mama yako. Biblia inaniambia alikujua na alikuwa ashaandika hata historia yako kwa kitabu chake. Anakuelewa. Hilo neno limesema ni katika Psalms, Daudi akaelewa hivyo. Na kwa hivyo mwana wa Mungu, ni kosa kubwa wakati ambapo unatembea ndani ya hii dunia na unakosa kuelewa ya kwamba Bwana amekupenda. Mtu ambaye amekupenda ni ngumu sana wewe kutaka kumkosea, sivyo? Bwana asifiwe. Na mtu ambaye amekupenda huwa ni uchungu sana akikukosea, sio? Bwana asifiwe. Haleluya. I don't know kama unanishika. Mtu ambaye amekupenda, praise the name of the Lord. Hakika wewe ukimkosea ama yeye akukosea, huwa ni an issue, huwa ni problem, huwa ni kitu ambacho huuma, huwa ni kitu ambacho utaenenda. Hata saa ingine watu huenda wakiongea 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 wakipeana kila mahali vile wametendwa na huyo ambaye wamependana. Bwana asifiwe. Haleluya. So children of God, ni vema tuendelee na kukumbuka huu upendo wa Mungu sio wa mzaha, sio rahisi hivyo unafikiria, sio kitu kiepesi hivyo unafikiria. Ni kitu ambacho ni kitu kina uzito. Bwana asifiwe. Na katika kitu ambacho kina uzito, hakika huwa na gharama yake na huwa na uzito wake. Amen. Huwa na gharama yake na huwa na uzito wake. So as tunatembea katika njia ya wokovu, as tunatembea hii dunia tukifikiria huyu Mungu, as tunatembea hii dunia ukimtazamia huyu Mungu, tuwe tukikumbuka upendo wake. And as tunakumbuka upendo wake, tuwe tukikumbuka ya kwamba mtu ambaye amependwa huwa anaangaliliwa. Step yake kila mara huwa inaangaliwa na huyo mwingine ambaye ana upendo kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Labda unashindwa ni nini hii naongea kuhusu siku ya leo. Bwana asifiwe. Ni kwa nini nimeanza hivyo asubuhi ya leo? Praise the name of the Lord. Haleluya. Ni kwa nini? Kuna jambo ambalo imekuwa ikiendelea ambayo ina uzito sana juu yetu sisi ambaye ni wana wa Mungu. Bwana akitazama Ndani yetu na miongoni mwetu, anakosa kuona kumwogopa, kumcha ndani yetu. Bwana asifiwe. Anakosa kuona kumcha. Wewe imagine mtu ambaye ama yeye ambaye tunaambiwa ni kupenda, alipenda ulimwengu akapeana mwana wake wa pekee, mwana aliyempenda, ili awe dhabihu yangu mimi na wewe, ili tuwe tukionekana mbele yake. Yeye ambaye alitembea na mbali ya Israeli na akatenda yale yote tumefundishwa continuously hapa, mpaka anaogopewa na wao mbali ya Israeli na hata wale wengine ambaye walikuweko pamoja na wao ambao waliona kile Bwana ametenda. Na Biblia inatuambia he did that so that awe ajulikane na aogopewe. What about us? Because Bwana anatushtaki kuto kumwogopa. Amen. Bwana anatushtakia kuto kumwogopa. May God help us. Tukielewa kumwogopa Mungu ni kusema nini? Tukielewa kumwogopa Mungu kuna profit gani, kuna faida gani? Na kuto kumwogopa hakika kuna hasara gani? Kwa sababu kumwogopa kuna faida yake, kuto kumwogopa kuna hasara yake. Jehova na atusaidie. Jehova na asaidie kila mmoja wetu, na zaidi asaidie kanisa lake, sababu ulimwengu umekataa kumwogopa na ulimwengu hautaki kujua kama yupo ama hayupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanzo na ianze ndani ya kanisa lake, na ianze ndani ya wale ambao tunakiri yeye kuwa mwokozi wetu, ambao tuna claim right ya kuitika wateule wake. Nataka niponywe, nataka nibarikiwe, nataka nilindwe, nataka nihifadhiwe. Lakini ole wetu, where is the fear of God? Kuko wapi kumwogopa? Kuko wapi kumcha? Kũrĩ ha gwĩtigĩra Ngai thĩinĩ witũ? Bwana asifiwe. Hallelujah. It is sad na mtanipenda. Biblia imeniambia ni kubomoa na kujenga. Because most of us tunatembea hii dunia really not worrying, not caring. Na wakati ambapo tunaingilia mambo mengi, tunatembelea ndani ya maisha yetu, sio kama tunajua ya kwamba Bwana anaona, sio kama tunajua ya kwamba anasikia, sio kama kwamba tunajua ni kama yeye huwa anatuelekeza macho yake. We assume yeye ameketi tu na haoni kile tunafanya, or even if anaona, so what? Atafanya nini? Atanisamehe, nitafanya, nitaenda kukiri dhambi, nitaongea loose talk, nitafanya yale yote nafanya, nitaingiana na tabia aina yote kwa hii dunia ambaye kila mwanadamu anafanya. So what? Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tuacheni wana wa Bwana kukaa vile tunakaa kwa hii dunia tukiassume huyu Mungu ambaye alitupenda. Hallelujah. You are expensive the way you are. Hallelujah. You're very expensive. It costed God his son. Bwana asifiwe. Mtoto wake wa pekee ndio dhamana iliyo yeye aliyetoa kwa ajili yako. Hallelujah. Wewe sio cheap hivyo unafikiria. Wewe sio kitu rahisi hivyo unafikiria. Na usidhania alifanya hayo ikiwa tu hivi hivi kitu kidogo hivyo sisi udhania. Bwana asifiwe. Na ndio anasema na anatushtakia kuto kumwogopa.
Mambo ile yote tunafanya, tabia ile yote tunapitia nayo, kuchanganyika kule tunachanganyika katika hii dunia, matendo tunatenda, maneno tunaongea, tabia tumeingiana nazo, right, left and center katika hii dunia. Surely, Bwana asifiwe. Wewe unajijua, mimi najijua. Wakati unatenda hayo, do you really think of it? Wewe umfikiria? Wewe huwa unamuogopa? Wewe unajiuliza, haya ninatenda na Mungu aje? Hii njia ambayo ninatembea na huyu Mungu aje? Hallelujah. And then again, some of us, we have a heavy testimony. Some of us, kuna jambo ambaye haungejiondolea na unajua, na hata haungeondolewa na watu wetu na wenyu, lakini Bwana akaja akaondoa. You know it all. Huyu Mungu surely ambaye ametenda hayo, ambaye alikutendea hayo, ni lini tutamuogopa? Because all what we come to look for God for, maisha yangu iende vizuri, nibarikiwe, nipewe, nifanyiwe. Oh Lord, oh Lord, naye kumuogopa je? Naye kutetemeka mbele yake je? Naye kujua haya ninaenda kutenda ananiona je? Ninaenda kujificha mahali nifanye, sitaonwa na watu wa kanisa, sitaonwa na wahubiri, sitaonwa na mabrother na sisters in Christ. What about God? Neno linaniambia giza na mwangaza kwake ni sawa. So hutazima stima useme haoni. Amesema hata ukitandika kitanda kwa shetani huko ni kama mara moja akija akupate pale. Daudi akaelewa hayo. What about us today? Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna jambo Bwana ambaye anaona ambaye haifurahishi miongoni mwetu, miongoni mwa Wakristo. And I'm not talking to Victory peke yake. Hili ni jambo ambalo linahuzunisha Bwana. There is no fear anymore ya Mungu. Bwana asifiwe. Hamna, imeondoka. Nobody kuchukua step. Hakuna ule uchukua step akijiuliza ninafurahisha Bwana. Hakuna ule utoa maneno akijiuliza natoa hili neno linafurahisha Bwana. We just enter kwa dunia na tunachanganyika na dunia na inakuwa ni kana kwamba ni kawaida. May God have mercy on us. Amen. Bwana na utuhurumie sana, because this is who we are. Tukiingia kwa mabiashara huko katikati ya mabiashara, kile kinasema vile wanafanya, we are there. Tukipatana na group iko hapa, kile wanafanya, kile wanaongea, we are there. And we are happy and we are laughing. What about God? Ambaye amekupatia pumzi, ambaye alikutoa mahali palikuwa finyu, ambaye alikuponya magonjwa ambayo wewe ungeponya, daktari alishindwa, ambaye alikupatia usingizi wakati ambapo ulikuwa huna usingizi, ambaye alikuletea amani wakati ambapo ulikuwa huna amani. What about that God? Hawa ambaye tunachanganyika nao, hii tabia ambaye tunachukua, ambaye tunasema ni kana kama ni kwa kawaida. Are you fearing him? Because wana wa Bwana, one thing najua, katika yote sisi hufanya, we know wakati ambapo kile unafanya hakimfurahishi Bwana, si ndio? Amen. Unajua maana tukiangalia tunajua commandments kuna 10. Bwana amesema tusifanye hii, hata si commandments. Hata katika Biblia tunaona hii tabia na hii haitakiwi, tunajua hasiko supposed kufanya hii, but so what? I'll still do it. Nitafanya. Sioni nikiingia kwa kanisa, sioni. Pole kwako. Kuna time tulikuwa tunaingia, unashika mtu unatoa nje, ama tunaambiwa tokeni nje kwa sababu mmefanya hivi na hivi. Na watu walikuwa kijaa kwa sababu tunakanywa. Ikafika mahali tukaambiwa tuache ngano na dhawani zikuwe pamoja. Halo? Tulikanywa na tukaambiwa wacheni ngano na dhawani zikuwe pamoja. So kama Kingoja utolewe uambiwe ulifanya na sionwi siku hizi kwa kanisa, ole wako. Jehova anakuona. Amen. Jehova anakuona. Yeye ndiye alitukanya na akatuambia, wacheni ngano na thawani zikuwe pamoja. Once in a while, saa ingine mtu utolewa tu siri unaambiwa wewe niliona maono. Haleluya. Na inakuwa ni hivyo. But ile ilikuwa ya kutolewa nje, Bwana alituambia no. Ngano na thawani no nginya ikoranire. Jehova arauga tumwitigire. Amen. Kile unaenda kutenda, mahali unaenda, tabia uko nazo, fear. This is what he requires of you. Amen. Hivyo ndio anataka kutoka kwako. Siku ya leo mimi nitanena tu yale Bwana anitaka ninene, kwa sababu hivyo ndio anataka. Because otherwise mambo inaenda saa ingine ikiharibikia watu maisha, tunajiuliza ni nini? Jiulize wewe unamuogopa. Ukichanganyika, ukiingia, tabia uko nazo hapa hapa, mitugo itari magigi. No expect Jehova akũrathime, akũhandĩre, agwĩkĩre na magigi. Let us go to Proverbs 10:27. Let me read a few verses. Tuone Bwana vile ananena kuhusu kumwogopa ama kumcha, na vile anaongea kuhusu faida hiyo ya kuogopa yeye. Tuone tu maneno kadhaa ya neno la Bwana, tusikie vile Bwana anasema. 10:27. If you are there, tusome. Proverbs. Mithali, si ni Mithali? Proverbs inaitwa Mithali. Hallelujah. Wacha tusikie. We read a few from Mithali. Tuone vile Bwana anasema kuhusu kumwogopa ama kumcha. Proverbs 10:27, are you there?
Gwĩtigĩra Jehova nĩkuongererithagia mũndũ matukũ, no mĩaka ya arĩa aganu nĩ gũtinio ĩrĩtinagio.
Aya. Thoma rĩngĩ.
Gwĩtigĩra Jehova nĩkuongererithagia mũndũ matukũ, no mĩaka ya arĩa aganu nĩ gũtinio ĩrĩtinagio.
Ya arĩa aganu ĩgekwo atĩa?
Nĩ gũtinio ĩrĩtinagio.
Ĩgekwo atĩa? Ĩgekwo atĩa? Haya. Soma kwa Kiswahili, brother.
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu.
Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu. Kumwogopa in easy Kiswahili, kuongeza siku za mtu. Amen. Amesema kumcha pastor. Amesema kumcha bishop. Na huyo brother mnakaa karibu na yeye. Na huyo sister mnasomaga na yeye kwa kanisa. Kumcha huyo. Ametuambia hivyo. Because we come far. Tukipatana, unajaribu kuonesha a face. Muthingu, we. Haya. But kumcha Bwana kwafanya nini?
Kuongeza siku za mtu.
Kuongeza siku za nani? Mtu ndio huongezea mtu miaka. Ni nani huongeza miaka? Ni Mungu. Kwa hivyo kumcha, kumwogopa, unaongezewa miaka. Alafu
bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Short it. Ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwe. So kwa hivyo akiona utaenda sana utalos, kama anajichukulia kile kilicho chake. Miaka ya mwenye dhambi hufanya nini?
Miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Itapunguzwa. Na isiwe hivyo ndani yetu. In the mighty name of Jesus. Na isiwe hivyo katikati yetu. In the name of Jesus. Wacheni tuanze kumuogopa. Maana tumeambiwa that is one of the benefits ya kumuogopa. Kwa hivyo ni nani kumuogopa ina faida kwa nani? Ina faida kwa nani? Haleluya. Ina faida.
Najua ni faida kwangu. Amen. Bwana asifiwe. That is one of the benefits. Miaka. Lakini bali miaka yao wasio haki hufanya nini? Itapunguzwa. Na Baba asije akafanya hivyo miongoni mwetu na ndani yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuacheni hakika kuwa vichwa ngumu. Mtanipenda siku ya leo. Maneno ukonyeta. Amen. Tuacheni hiyo. Tumuogope. Hallelujah. When we go there to Proverbs 1. Today ni tuko tu hapo Proverbs. Hatuendi sana leo. Proverbs 1 verse 7, what is it telling us? Mithali. Bado tuko hapo hapo. Hatutoki sana hapo. Proverbs chapter 1 verse 7, what is it saying?
Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa na ũmenyi.
Gĩa kũgĩa na kĩ?
Na ũmenyi.
Ehe.
Ora matũ-rĩ, ũũgĩ ona ũtaaro nĩ kũrurũka marurũkaga. Mairurũkaga, sorry.
Soma kwa Kiswahili.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Chanzo za nini? Haya. Ehe. Bwana asifiwe. Kumcha, kumwogopa mwanzo Bwana ni mwanzo wa maarifa. Mtu pata maarifa. Maarifa hata kama ni ya dunia, maarifa hata ya kiroho. The moment you start fearing God, unaanza hata kuwa na ufunuo. Unaanza kuoneshwa na Mungu mambo zingine. Mungu anaanza kufunulia hata yale huku unafikiria. Haleluya. Hata mtu anashindwa huyu ni nini? Huyu ni kulikira alikagira nini mambo? Na hakuna. Just fearing him. Anaanza kukupatia mambo mengine ambayo mwingine hana. Unaanza kuwa na maarifa ya kimwili na ya kiroho. Amen. Bwana asifiwe. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. So kuna faida, kuna kupata maarifa katika kumcha yeye, katika kumwogopa yeye. Na Gĩkũyũ werwo atĩa?
Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa na ũmenyi.
Gĩa kũgĩa na ũmenyo. Amen. Ni mambo mengi sana utajua, ni mambo mengine utafunuliwa na Bwana. Hata katika kazi unajipata wewe uko mbele ya wengine, unaelewa mambo zingine watu wanashindwa umejuaje? Kitu tu mara moja unaelewa na unafanya ile kitu ulikuwa unaenda kufanya. Bwana asifiwe. Hallelujah. He did walk with them of old, akina Solomon. Si walikuwa na hekima? Walikuwa wanajua mambo zingine, hata kuketi, akiketi ati ni mahali ameketi yeye ni judge. Hakuna mahali alipelekwa university akaenda kusomea judgment, na alikuwa anazitoa like this. Mpaka wanatoka mbali wafalme. Queen of Sheba wanakuja kusikia huyo mfalme ambao wamesikia habari yake. Hallelujah. He does. Kumuogopa. Alafu tunaambiwa nini kwa Kiswahili wengine? But the fools
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
despise wisdom and instruction. The fools. Kwa hivyo ule ambaye hamuogopi Mungu, imagine anaitwa kirimo. Tunaitwa kirimo, merwethimu.
Ora matũ-rĩ, ora matũ-rĩ, ũũgĩ ona ũtaaro nĩ kũrurũka mairurũkaga.
Eh? Ora mato. Hakuna, hawaoni. Hakuna na hawapati. Bwana asifiwe. There is no wisdom in them. Hata they are not instructable. So kama hakuna hata instruction, hata kutembelea katika njia zilizo za Bwana bure, hakuna. May God have mercy on us. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wacheni siku ya leo tuelewe vile Bwana anasema nasi. Hautasema siku moja mimi sikujua vile nilikuwa nafanya. No. Because the moment unaenda kufanya jambo, utakuwa ukijiuliza, hivi nafanya niko sawa mbele ya Mungu? Hii step, hii hatua nachukua iko sawa mbele ya Mungu? Kwa kumwogopa kila hatua ambayo utakuwa ukichukua, utakuwa ukijiuliza kama hatua yenyewe ni sawa mbele ya Bwana. Amen. Mambo ambayo unafanya hautakuwa ukiuliza kutoka kwa mtu, utakuwa ukijiuliza wewe mwenyewe, because it's not like we don't know. Hallelujah. Usinidanganye ati mtu huwa anafanya makosa ama huwa anaenda wrong, hajui kile anafanya. Wengi hujua. All of us know.
Ya kutenda kwa kuteleza haraka, hiyo ni wachache sana. Wengi hufanya haonwi na watu wengine, lakini kwa sababu God anaona hiyo haimsumbui. Amen. Bwana asifiwe. 9:10. Mithali, tuko Mithali 9:10. Leo ni Mithali tutasoma tu kidogo kidogo hapo haraka haraka. 9:10. Mithali 9:10.
Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo kĩrutĩrĩrio kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma, na kũmenya ũrĩa ũmwe mũtheru nakuo kũgĩa na mbuguĩro.
Thoma rĩngĩ kahora.
Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo kĩrutĩrĩrio kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma,
Kĩrutĩrĩrio, the beginning kĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma,
na kũmenya ũrĩa ũmwe mũtheru
na kũmenya ũrĩa ũmwe mũtheru.
nokuo kũgĩa na mbuguĩro.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kũmenya ũcio mũtheru nĩguo kũgĩa na mbuguĩro. It's not a joke. Lakini sio kazi. Ni kumuogopa tu kuwa ukitetemeka. Things start opening. Soma kwa Kiswahili, brother.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima,
Mwanzo wa hekima. Yes.
na kumjua mtakatifu ni ufahamu.
Na kumjua mtakatifu ni nini?
Ufahamu.
Ni ufahamu. Kwa nini usitake kumjua yeye? Kwa nini usitake kuwa na huo ufahamu? Kwa nini usitake kuwa uko mbele ya wengine? Kwa nini usitake kuwa unafunuliwa mambo ambayo wengine hawajafunuliwa? Kwa nini usitake kujua kile kinaendelea kwa maisha yako? Kwa nini usitake kujua kile kinaendelea kwenu? Because once you don't fear anybody else, ni Mungu peke yake. Hata yale yako katika uficho, wewe atakuwa akikufichulia. Na akikufichulia atakuwa akikuelekeza vile utafanya. Na mwishowe atakuja kukuangalia wewe na kusema haya, kwani wewe uko namna gani? Kama mwingine alikuwa anauliza, huyu anauliza, alikuwa akiuliza, huyu alitoa wapi hayo mambo? Si tulilewa na yeye. Na sioni haya kusema. Bwana asifiwe. Alitoa, kwani yeye huonyeshwa tu maono ya yale mambo mabaya? Na sasa hiyo ameonyesha maono ya mtu anatandikwa. Amepigwa na yuko out of the country. Amepigwa mpaka ameachwa kwa mtaro. Maono anaona. Na anapeana, anauliza fulani yuko aje? Kidogo anarudi tena, anaona tena vingine. Akiwa huku siku nyingine akaambiwa fulani ameona maono hivi, hiyo maneno alitoa wapi? Na kwani yeye huona tu ile mambo mabaya? Haleluya. Bwana asifiwe. But look, ni ile kumwogopa Bwana, kumcha Bwana na kuanza kutembea na yeye. Anakupelekesha na ile njia anataka, anakufunulia yale yote yeye anataka, na anakupatia hekima ya kutenda ile jambo ambayo inafaa kuhusu ile jambo ambayo anakufunza. Amen. Bwana asifiwe. So anakufunza, anakupatia hekima, unaanza kuelewa. Mambo mengine hata utafunzwa utashinda ukiuliza swali. Utakuwa ukijua vile utafanya hilo jambo, maana yeye mwenyewe atakuelekeza. Amen. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe ndiye atakuelekeza na atakuonesha what to do next. Na ndio unaona kilio tuko nacho kingi. Umejiongoza, umejipeleka, unaona ni kana kwamba umefika. You don't fear him. Oh my God. Oh my God. Maisha yako naye iko na nani? Iko mkononi wa nani? Praise the name of the Lord. Hallelujah. 15:33. We are still there, Mithali. 15:33. Siwakalishi sana. 15:33.
Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo ũtaari ũrĩa wĩkagĩra mũndũ ũũgĩ, na gũtĩĩka gũtongoirio nĩ kwĩnyihia.
Wewe. Tathoma kahora rĩngĩ.
Gwĩtigĩra Jehova nĩkuo ũtaari ũrĩa wĩkagĩra mũndũ ũũgĩ,
Ehe. Nĩguo ũtari ũrĩa wĩkagĩra mũndũ kĩ? Ehe.
na gũtĩĩka gũtongoirio nĩ kwĩnyihia.
Ehe. Na gũtĩĩka gũtongoirio nĩ kĩ? Aya. Nakuo kwĩnyihia nĩ kumu. Aya, soma kwa Kiswahili.
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima.
Ni maonyo ya nini? Unajua kwa nini maonyo ya hekima? Because the moment you fear, umemuogopa Mungu, automatically kile ambacho hakiko supposed kufanywa, kile Amen. Umejipata umeingiana na maonyo. Mambo ambayo haifai, mambo ambayo ni mabaya, mambo ambayo inaendelea ambayo ni chukizo. Wewe mwenyewe unajipata hakuna vile utaondoka kwa njia za Bwana, because tumeambiwa nini?
Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima.
Ni maonyo ya hekima. Bwana asifiwe. Iko hapa, uko na hekima, unaweza hata kuepuka mabaya, utaepuka mitego. Amen. Because utakuwa ukijipata ukijua, Mungu ananiona na hii baba hataki nifanye. Hii baba amekanyana, hii haifurahishi Mungu. Sio, si ni maonyo ya hekima? Because ufanyi, hutaingiana na mambo ambayo haifai. Utaingiana na wezi, utaingiana na uongo, utaingiana na usharati, utaingiana na mambo ambayo makunywa, manini, umalaya, mambo mbaya. You won't. Ni uongo. Bwana asifiwe. Kuingiana hata na vitu ambazo ni mbaya mbaya, chukizo, kuinamia miungu, maroho ambaye haifai, kuingiana na madhabahu ambazo sio za Mungu. Because you fear him. I remember one day somebody called me, hebu kuja. Nitasema tu kweli, ilikuwa ni kwetu home. Hebu kuja. Sasa hiyo tuko na hukumu bwana nyumbani, hukumu. Na hiyo kila mtu yuko kwa nyumba, wamelala hawa wote wamekaa. Mzee hapa ndio peke yake alikuwa anaenda anafundisha tuition, akipata 100 anakuja anabeba brother yake anawapatia bus fare. Bwana asifiwe. Hallelujah. Then somebody calls me, kuja. Ninaenda nyumbani. Then she tells me, sijui niliongea na nini na mwanamke gani sijui nani, na akasema lazima hapa tuchinje sijui nini nini nini. Ndio mambo itakuwa poa sijui nini, hiyo ugumu na mimba mambo ingine itaondoka kwenu. Kamwambia kweli. Sasa hiyo kweli kulikuwa kubaya. Bwana asifiwe. Ni siku ile nilikuwa nimeambia mzee hapa, wewe enda na watoto nusu na mimi nusu. Wewe ukajisort na mimi nikajisort. Amen. Bwana asifiwe. Si utaenda na wengine kwenyu na wengine kwenyu. At least tutakuwa under a roof. That was my reasoning. Amen. Bwana asifiwe. Kaniambia tumwage damu. Nikamuuliza, hiyo damu unasema tumwage, number one, tunamwagia nani? Akaniangalia. Kaambia wewe, haro, Fero. Umeniita kuniambia hiyo ndio umenitoa kule kote umenitoa. Na unajua usipokubali mama hawezi kubali. Oh! Nikamwambia mimi kwani ndio mwenye nyumba? Mimi ndio mwenye hii boma. Nikamwambia baba yako yuko hapo. That time my father was still there. Baba yako yuko hapo, mama yako yuko hapo. Waambie vile umeambiwa na huko uliambiwa mfanye. Mimi na nyumba yangu na watoto wangu msitupatie majina yetu isinemiwe hapo. We serve the living God. Siku hiyo nikachukua bagi yangu, sikuongea hata, sikuambia mom kile nimeambiwa, sikuambia mzee kile nimeambiwa, sikutaka kuwa involve. Kachukua kapepa bag kangu, kwa nikapepa bag saa hiyo. Nikarudi kwa hao yangu. Nawaambia huyu mkijua kile nilikuwa nimeitiwa na huku nimeitiwa speed speed ni hii na hii. Hallelujah. But why? Kwa kumuogopa huyo Mungu ambaye nilikuwa najua hakika katika uchungu ambaye tulikuwa tunapitia, ilikuwa rahisi sana nikubaliane na vile alikuwa ameniambia, si ndio? Because nitadhania, hey, labda hii ndio solution ya mambo ambayo mimi napitia. Niliwaambia mwageni. Baba mama wako hapo, mimi naingilia wapi? Lakini mimi na nyumba yangu msituchanganye pale mahali. And I went out. Hata sikusema, sikuambia hata waleo mama hajawahi jua yuko na sijai mwambia hiyo story. Na sikuambia hata mzee. Mimi na sijui na akaniambia sasa usipokubali madhi atakubali. Na mzee kwani am I God? Where do I come in? Hallelujah. But huyu Mungu ambaye ninajua, ambaye nilikuwa nishamuelewa, nishaokoka na nishaanza kumuona, nilimuogopa zaidi ya kuwa ati ninaona mashida ama kuna magumu kwa nyumba yangu. Nilijua yeye one day atakuja na ataondoa hayo yote. Bwana asifiwe. Hallelujah. So wana wa Mungu ni aje nawaambia, the fear, the fear. Oh yeah. Turogia na kumwitigira kuma muthenya wa umuthi. Hallelujah. The fear ati kumcha Mungu ni maonyo ya hekima. Hapo nilikuwa ni onyo, nasikia onyo la Bwana hapa iliko ndani yangu. Si hawa namuogopa. Haya nafanya nifanye ni Mungu kama hajaniambia hao.
I fear the God I serve. Amen. Na anatuambia nini? Na
Na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu.
kabla ya heshima utangulia nini? Unyenyekevu, kunyiha, nyenyekea. Haleluya. Bwana asifiwe. And before honor is humility. Let us be humble. Bwana asifiwe. Turudini chini. Turudini chini. Unajua kuto kurudi chini ndio inafanya tuenende zaidi na tuondoke katika wema wa Bwana. I want to be here. Nataka nionwe, nitaenda, nitapata, nitakuwa. So kuhumble inakuwa ngumu. Amen. Nafuata nakimbilia mambo ambaye iko kinyume na mapenzi ya Bwana. Nyonaguo wakwa ni hana. Haleluya. Bwana asifiwe. The fear of the Lord is the instruction of wisdom. And before honor is humility. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord, and he shall do what? He shall do what? He shall do what? Amuko sure he shall do what? Higher and higher. Amen. He shall lift you up higher and higher. Humble. Hata kama utatembea miguu 5 good years, tembea. Mwingine akituhubiria hapa alituambia labda hizo ni sekundi 5 kwa Mungu. Si ndio? Kuna mtu alituambia hivyo. Labda hizo ni sekundi 5 kwa Mungu. Tembea. Wacha kusema na mimi lazima nitafanya hivi. Uanze kupanda ukifanya vituko tabia mbovu mbovu ati ndio uchukuliwe juu. So what? Si municheke. Siku moja mtakuja kuniuliza huyo Mungu wako kwani Takwambia ni Ngai. Na hau nĩ Ngai na confidence yaku ganĩkĩ? Nĩ Ngai. Amen. Because ni humble. Doesn't matter what mnicheke. Muniseme, mupatiane high five vile inyuĩ arĩa mahotirwo. Good. But humble in the sight of the Lord. One day he will lift you up. Amen. Bwana asifiwe. Let us humble. Wacha tuwe humbled. The fear of the God is the instruction of wisdom, and before honor is humility. Humble, then he will lift you up. Honor itakuja. Amen. Utakuwa honored one day. Bwana asifiwe. Ati na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. So wacha unyenyekee, siku moja utakuwa wa kuheshimiwa. Amen. Utatembea mahali watu wanakuheshimu. Na kumbe ulinyenyekea, wakakuenjoy, wakakudharau. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusikubali watu wa Bwana kuchotwa na kupotea kutoka kwa wema wa Mungu. Praise the name of the Lord. Tunaangalia 3:7. Tuko tu kwa Methali. Nimewambia leo tutasimama tu kwa Methali. Hii ilikuwa ni hekima.
Tigaga kwĩona we mwene ta wĩ mũũgĩ, tigaga kwĩona we mwene ta wĩ mũũgĩ, ĩtigagĩre Jehova ũthemage maũndũ marĩa moru.
Tiga kuona ki? Ehe. Haya. Soma kwa Kiswahili.
Usiwe mwenye hekima machoni pako.
Usiwe mwenye hekima wapi?
Machoni pako.
Tuondoe hekima yetu. Amen. Ondoa hekima yako. Ondoa kujua kwako. Ondoa hiyo kuelewa yako. Anza sasa kungoja kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati usiwe mwenye hekima machoni pako. Tuondoeni hizo hekima zetu. Haleluya. Let us just let go. It's not helping. Imetupeleka wapi? Imetufikisha wapi? Hekima yako mpaka sasa. Haleluya. Ni wapi? Nowhere. Haleluya. Usiwe mwenye hekima machoni pako. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Haleluya. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Fear him. Fear the Lord and depart from evil. Because as long as you fear him, you will depart from evil. Utaondokea uovu. Haleluya. Bwana asifiwe. Let us fear him.
Ciana cia Ngai o kũmwĩtigĩra tu. Kawathekererwo ndũrĩ na kĩndũ mwaka ũmwe, so what? Mũthenya tu ũroka ta wa ũmũthĩ agakwambararia. Haleluya. Mũthenya ũgakĩa wĩna riũa ta ũmũthĩ maugage nĩwonete ng'ania wa wanapeana historia yako na nĩguo twĩciragia wathire go ũromona. Amen. They will speak. It will be a testimony. Hallelujah. Bwana asifiwe. So let us not be wise. Be not wise in thy own eyes. Wacheni tusiwe na hekima zetu sisi wenyewe. Tuondoeni tu hekima, na ndio tuko nazo, tuko na hekima zetu. Narudi nachukua, nataka kupatia ndugu, nachukua namwagia ndugu na mto, na unajua simuogopi, nachukua zangu sasa, naanza kumwagia hawa na watu wote katika wema wa Mungu na wamwagia. Unajua hivyo ndio tunafanya. Nawe kwa sababu muogopi Mungu, huyu akikumwagia unapatana na yeye. Hallelujah. That is what a lot of people are doing. Na wengi wametoana kwa wema wa Mungu hivyo. Unafuata mtu ambaye hana hekima, ambaye hamuogopi Bwana. Yale anasema wale ukimwangalia unaona ni sawa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ati be not wise in thy own eyes. Fear the Lord and depart from evil. The fear of God itakufanya uondokee katika mabaya, mambo ambayo hayafai, katika uovu. But oh no, do we fear him? Hey. Oh yeah, Ngai wako. Jehova atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu na atusaidie. Tukielewa vile Bwana ananena nasi siku ya leo. 8:13. We are still in Mithali or Proverbs 8:13.
Gwĩtigĩra Jehova rĩ, nĩ gũthũũra ũũru, mwĩtĩo na mwĩtũũgĩrio na ũthii njĩra njũru. O na kanua ka rũtũrĩko rĩ, maũndũ macio niĩ nĩndĩmathũire.
Aya. Thoma rĩngĩ.
Gwĩtigĩra Jehova rĩ,
Nĩtũraigua. Gwĩtigĩra Jehova rĩ,
gwĩtigĩra Jehova rĩ, nĩ gũthũũra ũũru, ũũru, mwĩtĩo na mwĩtũũgĩrio
nĩ gũthũra kĩ? Mwĩtĩo na kĩ?
na ũthii njĩra njũru.
Na ũthiĩ njĩra njũru.
O na kanua ka rũtũrĩko rĩ, maũndũ macio niĩ nĩndĩmathũire.
Nĩwaigua nĩekĩte atĩa? We imagine ũreka maũndũ Ngai athũire na no ũrauga ũrathimwo ũheo matukũ maingĩ mena kĩrathimo na gĩkeno. Hey, surely guys, surely Mungu anaweza gairi maneno yake, anaweza igairi kweli? Na yeye ndiye amesema yeye hufuata neno lake lote kulitimiza. Then aje abariki lile liko kinyume na neno lake. Oh please guys, you're joking. Hivi kama alidili na wana wa Israeli vile tunasoma hapa, tunasomeshwa na brother hapa. Kama alidili na wao, alidili na Firauni. Hey, wewe ndio siku hizi unataka kuniambia ati ni tofauti. God have mercy on us. Soma kwa Kiswahili.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu,
Ni kuchukia nini? Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Chukia uovu na mwili wako yote na roho yako yote na maisha yako yote. Chukia kabisa. Usikubali kuentertain uovu katika maisha yako. Hiyo ndio kumcha Bwana, kumwogopa Bwana. Na ndio natumia word kumwogopa, maana kumcha kwa wengi hatu hiyo neno inakuwa bit not common. Bwana asifiwe. Kumcha, kumwogopa, fearing him, trembling in the sight of the Lord. Kwenda kutoa tu neno, kufikiria. Unajiuliza, am I in the right track? Am I right? Kumcha Bwana ni kuchukia nini? Uovu. Uchukie uovu na moyo wako wote.
kiburi na majivuno na njia mbovu,
Kiburi, majivuno, njia mbovu na kiburi. My God.
Na unajua kiburi kakianza kupanda. Wow, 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 wow. Now, I don't know. Hebu niulize. Kwa nini mtu akiwa hakuna, maisha ni magumu, watu poa? Humble. Wacha tu kitu kadogo tukabadilisha maisha. Bwana asifiwe. Kwa nini watu hushikwa tu na kamweteo mara moja? Na anaanza kuona amefika. Acha nisiseme. Bwana asifiwe.
Na kinywa cha ukaidi pia,
Kiburi na majivuno na njia mbovu.
na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia.
Hiyo ndio kuchukia. Ni kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia anakichukia. Uchukie hicho. Amen. Bwana asifiwe. Uchukie hiyo. Chukia kiburi, majivuno na njia mbovu. Kinywa cha ukaidi. Forward mouth. Juzi si tulihubiriwa kuhusu ulimi juzi? Amen. Si tulihubiriwa habari ya ulimi hapa? Bwana asifiwe. Haleluya. We imagine bado hii Bwana iko katika kuto kumwogopa. Kwa hivyo tukihubiriwa kuhusu ulimi ni kuto kumwogopa kunafanya hata hizo ndimi ziwe hivyo. Tusikie, tukoe, tupunje mtu, tuharibu, tumalize mtu na ulimi. It's because we don't fear God. There's no fear. That is why people can go away and do all sorts of things. No fear. Mungu ni nani? Ai, atanidu. Muona ni kama hivyo ndio si ulizana. Atanidu. Oye yeye wako. Tumeona short lives. Mabadi kitu hufanyika. I remember one of the mzee, sita shida nikimquote, a billionaire who died wa huku Kenya. Finally alisema all the money and everything hauwezi exchange na Mungu. Dakika ya mwisho. Dakika ya mwisho. Because not the money, not anything he had ingefanya kumregeshea uhai ama mwili kupona. Bwana asifiwe. Pesa hazikuweza. I don't know. Ni kwa nini siuona kama mambo ya dunia ni more precious kushinda Mungu? Vitu ambavyo huwezi nunua kama vya kiroho na kuondolewa vita vya kiroho huwezi lipa na pesa. Magonjwa zingine hauwezi lipa, hata upelipe pesa ngapi huwezi kapona. Why do we value vitu vya kuisha? Why do we take it like it's a achievement that is way out of the ordinary? Why? Kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Mungu atusaidie. 4:16. Na as tunaendelea na kusoma, na kwa sababu tunaambiwa kuhusu kumwogopa ama kumcha Bwana, wewe mwenyewe tuendelee sisi wenyewe kujipima. Hata mimi najipima pale mahali. Haleluya. Si ati naongea mimi nikiwa ati mimi siko pale, hata mimi najipima pale mahali. Kila mmoja wetu tunajua udhaifu tulio nao. Kila mmoja tunajua mahali tumesimama na kuto kumfia. Inakuanga rahisi sana kujipata umeingiana na kutosheleka. Umeingiana na kufit na no ianira kaundu. It's very easy. Sikuwa nacho nimekuwa nacho. Sikuwa na njia nimekuwa na njia. Sikuweza sasa nimeweza. Mtu ujisikia unaenda unakaa nilikuwa sina hii, kwangu kulikuwa kugumu hivi kaondo. Mtu uenda hivyo hivyo. Unasikia kama umetosheleka. Amen. Tuchunge, ni hatari. Amen. Tuchungeni wana wa Bwana. I know what I'm talking about. Ni hatari. Bwana asifiwe. Ni hatari. Ni yeye mwenyewe amesema hata akikufanyia nini na kukumbusha bishop akikumbuka hilo neno. Wakati utakapokuwa na mambo yako, nyumba zako, mambo yako, usije ukajipige kifua useme ni nani? Ni wewe.
Hallelujah. It's got nothing to do with you. Amen. It's God. Let's fear him. Na sometimes sisi hutosheleka mahali ambapo hata ni mwanzo. Amen. Labda nimejenga hapa Ruaka na anaenda kunipatia Muthaiga. Na sasa umeringa. Hey. Hello? Labda amekupatia kagari na labda anaenda kukupatia helikopta huo kilanda hapo kwenye juu ya nyumba. Umeringa. Meacha kumuogopa. Neginyete. Hey, yeah. Hallelujah. Mimi mtanipenda leo. 16.
Nĩgũkorwo andũ acio matingĩkoma matekĩte ũndũ mũũru, na nĩmoragwo nĩ toro makorwo matarĩ mũndũ matũmĩte agwe.
Ehe. Ehe. Bwana asifiwe. Soma Swahili.
Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara. Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Bwana asifiwe. For they sleep not, except they have done mischief, and their sleep is taken away unless they cause some to fall. That is people who do not fear God. Hallelujah. Hawalali isipokuwa wametenda madhara. Kulala bila madhara ngumu. Lazima fanye madhara, vituko, vitu mbaya mbaya. Hallelujah. Na huondolewa usingizi ikiwa hawajafanya nini?
Huondolewa usingizi ikiwa hawajamwangusha mtu.
Hawakumwangusha mtu.
Hawakumwangusha mtu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao hawamuogopi Mungu, haleluya, hawalali isipokuwa watende madhara. Na ni kweli wana mihango ya kutenda madhara, mambo ya machukizo mbele ya Bwana, na hawapati usingizi ikiwa hawajamwangusha mtu. Vile yeye yuko ameanguka, ametoka katika wema wa Mungu, hamuogopi Mungu, yuko busy akitafuta mwingine, join company, join company, join company. Aende na aende na wengi as much as possible. Amen. Si ni ukweli? Si hivyo ndio wanafanya? Ah, wacheni ujinga, nyi kazi yenu ni hata mimi mtu ni oigaga niki ndio niguo mekaga. Tiga wana. Mimi sifanyangi hivyo. Hivyo ndio wengi hufanyana. Na wanaendelea na kupelekana hivi hivi. Kidogo ameshika huyo amemwangusha. Tena kidogo hajatosheleka, usingizi hakuna, anatafuta mwingine. Hajatosheleka, anatafuta mwingine. Usingizi hana. Because he or she does not fear God. So anamng'ang'ana alete as many as possible to the downfall. Ndio asianguke peke yake na asiwe ni yeye peke yake. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. They have no sleep. Sleep is taken away unless they cause some to fall. They'll do their best. Wana wa Mungu, acheni tumuogope Bwana. Hallelujah. Sio kila Sunday bless you, bless you, bless you, bless you. Bwana anataka tuelewe na tusikie na tujue ukweli. Amen. Ili naye akija kubariki, hakika anatenda hayo. Akija kukufungua, kukipigania vita, anapigania wale ambaye hakika wanamucha, wanamuogopa. Tusije tukasema haugaitari haugaitareka gaini atuereire. Of course ataondoka. So long as umuogopi atakaa pale. Si unamuhuzunisha msaidizi wake? Si yako mbali na wewe. Na wewe unaendelea na kulia na kuuliza na kucomplain. Unless they cause some to fall. 16:6. Bwana asifiwe. Wacheni wana wa Bwana, tuchukue neno la Bwana tuende nalo nyumbani. Haleluya. Wacheni tuchukuange neno la Bwana na tuende nalo nyumbani. Wacheni niwaambie, mtu ambaye amekubali kukosolewa, mtu ambaye amekubali kurudiwa nyuma na Bwana, huwa mtu blessed kushinda ule anaambiwa tu baraka baraka Na hakika hakuna baraka. Anaambiwa enda enda, Bwana atatenda, na for sure Bwana hatatenda. Amen. Because as long as there is darkness, as long as kuna jambo ambalo halifai moyoni mwako na ndani ya maisha yako, usidanganye Bwana atafuata neno lake kutimiza kwa maisha yako. Amen. Let us not lie to each other. Let us read.
Waganu nĩũitũrũragio nĩ ũtugi na maũndũ marĩa ma ma, tondũ wa gwĩtigĩra Jehova andũ nĩmathenganagĩra na ũũru.
Amen. Soma tena hilo neno.
Waganu nĩũitũrũragio nĩ ũtugi na maũndũ marĩa ma ma, tondũ wa gwĩtigĩra Jehova andũ nĩmathenganagĩra na ũũru.
Koguo waganu nĩ weheragio nĩ tha cia Mwathani iria irĩ njerũ oro rũci. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ weheragio na nĩ tondũ wa kũmwĩtigĩra rĩ, andũ meherere kĩ ũru wao. Tũkũmwĩtigĩra tu. Amen. Let us fear him. Tha ciake nĩ njerũ today, cia igũrũ ritũ cia ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Tukubalini kuachilia yale ambayo haifai. Let us not be comfortable where the Lord hafurahishwi na wewe. Soma kwa Kiswahili.
Kwa rehema na kweli
Kwa rehema na kweli.
uovu husafishwa.
Ufanywa nini? Kwa rehema na kweli. Huruma zake, rehema zake na kweli yake. The truth. The truth. Jesus said, I am the way, the truth and the truth. Hamna jambo lingine. Rehema yake na ukweli. That is the only way anahitaji kutupata tukienenda nayo. Bwana asifiwe. Rehema yake ikiwa pale, nasi tukae pale kwa ukweli. Ukweli wake, tuacheni kujidanganya na tusikae katika uongo wa aina yoyote. Bwana asifiwe. By mercy and truth iniquity is purged. Anakuja anaondoa hayo mabaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Rehema zake ni mpya. His mercies are new every morning. Let us go back to the truth himself, to Jesus Christ. Tuweke chini dhambi zetu na makosa. You know where you're wrong. Ĩra ũcio mwĩnake nĩ ũĩ harĩa ũhĩtĩtie. Ĩra ũcio ũngĩ wĩ thutha nĩ ũĩ we. Amen. Bwana asifiwe. Ndũmũrore wega ũthiũ ndũmwĩre nĩ wĩũĩ. Unajijua. Unajijua, mwambie unajijua wewe. Bwana asifiwe. Unajielewa, mwambie unajielewa. Haleluya. Kwa hivyo unaweza danganya Mungu kama wewe already unajua udhaifu wako. Kama already unajua kile kiko ndani yako. Ai, Mungu ndio utadanganya. Lakini rehema na huruma zake ni mpya asubuhi ya leo. Na ukweli wake umesimama. Na kama ukweli wake umesimama, atatuondolea yale ambazo sisi tutakubali tumetenda kinyume na mapenzi yake. Amen. Bwana asifiwe. Inaendelea na kusema nini?
Na kumcha Bwana, sorry, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu.
Na kumcha Bwana. Igwa. Kwa kumcha watu hujiepusha na nini? Kwa hivyo kujiepusha na maovu ni kufanya nini? Simple, kumwogopa tu. Just fear him. Hakika utajipata. Utakuwa ukijua hapa, hapa, hii Mungu anafurahishwa na hili jambo. Utajipata kila mara unajiepusha na maovu, hutaingiana na maovu. Because kama Bwana ataona ni kama hujui vizuri kama hii kitu unafanya nzuri ama ni mbaya, utajipata tu saa ingine mtu amepita tu amesema, kedoke huo, mtu amecomment au ushike, ama usikie tu kwa maono, ama mtu akuletee maono, ama tu usikie watu wakiongea uelewe. He will always lead you. Yeye amesema ametupatia dhamiri iko hai. Wakati ambapo unafanya jambo ambalo liko kinyume naye, utakuwa ukielewa you're wrong, you're wrong. Hapa natokosea. Na kwa hivyo tunaambiwa nini? Ati kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na nini? Na maovu. Let us fear God. Mwambie mwenzako fear him. It's simple, fear him. Amen.
Bwana asifiwe. Hatuna njia ingine hakika ya kutolewa kutoka one stage to the other. Amen. Kama tunataka tutolewe kutoka hapa tupelekwe hatua hiyo nyingine. Si ametuambia is from glory to glory to glory, si ndio? Kama unataka kutolewe hapa upelekwe hiyo step ingine, baraka hizi upelekewe kwa hiyo baraka ingine, tumuogope. Simple. Amen. Just fear him. Hivyo tu ndio anataka. Praise the name of the Lord. Because and by the fear of the Lord men depart from evil. Fear him, children of God. Victory reke itwitigire Ngai. Wacheni kutoka siku ya leo Victory tuwe tukimuogopa Bwana. Whatever tunafanya, whatever tunatenda. Usifikirie sasa umejificha sana kutoka ati kwa mtu. Sasa kwa hivyo ni hivyo, uko clean, umekuja kanisa uko smart, umeinua kichwa. So what? Hakuna mtu anabarikiana hapa, iko. Iko. Hakuna mtu anapigania mtu hapa. Hakuna mtu anakulinda hapa. Yeye ambaye huruma na rehema zake ni mpya kila asubuhi. Amen. Kwa hivyo tumuogopeni. Simple. Hallelujah. Bwana asifiwe. That is what he requires of us. 14:27. We'll go home with an understanding today of what the fear of God is all about. Why he's talking about fear. Because alikuwa ananiambia watu wengi kile tuko na udhaifu nayo kwa nyumba yake katika wokovu is because we don't fear him at all. At all. You know, as we are going, wakati ambapo tunaendelea na kutafuta hiyo neno, nimerealize jambo moja. Wale ambao ni wa dini zingine na wale wenye imani ingine, unaona wao huwa wanakaa na kupigana ili watu wafuate masharti ya ile dini, si ndio? Sio upigwa. Wengine wanahangiwa, wengine wanatupwa nje ya familia, si ndio? Wengine wanawekwa vina mvae hivi na mkae hivi. So rules zao na regulations zao zimewekwa pale, na kuna wale wamekaa na fimbo ili mtimize kile kiko supposed kutimizwa, si ndio? Si hivyo ndio iko. But watu ambaye Bwana amepatia ruhusa ya choice, ndio tumekuwa watu wapotevu kabisa. Haleluya. Wale tumepewa ruhusa ya kuchagua, because huwezi pigwa fimbo. Bishop hawezi kuwa akiwafuatanga akipiga fimbo, asemange itore ya Gacharage nimeweka mzee fulani huko awe akiwatandika. Moshamba nimeweka mzee fulani, pande hii mzee fulani, Moshamba huko mzee awe akiwatch. I think that's what we should do now. Bwana asifiwe. Hallelujah. You know, it looks like when people mnaangaliliwa na mwanadamu mwenzako ndio unaogopa. Hata watu wengi kosa kufanya vituko kwa country because atashikwa, si ndio? Serikali itamshika na atapelekwa kotini. Lakini hii koti ya juu ya milele na milele hatuiogopangi. Hallelujah. Hatuogopi kile amesema, don't do. It's so simple. Ni choice to make. Oh, have mercy on us. Soma 27, 14, 27.
Gwĩtigĩra Jehova nĩ gĩthima kĩa muoyo.
Nĩ gĩthima gĩa kĩ? Ta imagine nĩ gĩthima kĩa muoyo. It's a fountain. Ah, hallelujah. Oh my God. Gĩthima kĩa muoyo.
Gwĩtigĩra Jehova nĩ gĩthima kĩa muoyo, nĩ gĩa gũtũma gũthengagwo mĩtego-inĩ ya gĩkuũ.
Nĩ gĩthima kĩa muoyo. Soma kwa Kiswahili, brother.
Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima,
Chemichemi ya nini? Ya uzima. Ni chemichemi ya uzima, ina boil. Chemichemi inatoa uzima. Whereby inafanya nini?
ili kuepukana na tanzi za mauti.
Kuepukana na tanzi za mauti. So katika kumwogopa Bwana anakutoa katika kifo ya magonjwa, katika umaskini, katika kuendewa mashetani, kuendewa kwa waganga na wachawi, katika kumalizwa kwako, Haleluya. Wina muoyo. Kifo hakiwezi kakuguza. Magonjwa si ni kifo? Haleluya. Ukiendewa kwa wachawi si ni vifo? Haleluya. There's all sorts of vifo. Hata biashara zinakufa, vitu zinaharibika. Hiyo yote si ni vifo? Praise the name of the Lord. Lakini anasema kumwogopa ni chemichemi. It means the moment you fear him, kuna kuanga kukiboil, defense, uhai, mambo mapya, kufufuliwa kwa maisha yako, kufufuliwa kwa vitu vyako, kufufuliwa kwa familia, kufufuliwa kwa kila kitu ambacho wewe unalia juu yake. Can we start fearing him? Bwana asifiwe. Tuanze kuona vile atafufua, vile atabadilisha maisha yetu. Kile wewe unaona ni kana kwamba ni kigumu, utashangaa. It's like this. Unajiulizanga, kwani kumeendaje? Kaigothiete atia? Amen. Unaanza kutafuta hata hao adui wanawakosa. Unaanza kutafuta huo ubaya unaukosa. But you have to fear him. No kinya mwĩtigĩre. Amen. Lazima uogope. Na hiyo yote ambayo wewe unaona ni gumu utaisahau. Utasahau hata kulikuwanga na kitu kama hiyo ulikuwa unaona ni kama kigumu. Because ni chemichemi ya nini? Ya uhai. It's a fountain of life. Gĩthima gĩake kĩa muoyo. Hiyo mothe ndĩrainũka ndĩ nakĩo. Mimi sijui wewe, mimi naenda home leo nikiwa na hiyo chemichemi ya uhai. Haleluya. Sijui kama wewe unaenda nayo. Haleluya. Hiyo chemichemi ya uhai nimejibebea leo. Sitaki kujua. Watoi wangu, sitaki kujua. Daddy, Mimi nimeenda na yangu. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mkiniona bad Richard, msishangae kile nimejibebea leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because yes, I know vitu vingi sana vitafufuka. Mambo nyingi sana itabadilika. Praise the name of the Lord. Wacheni tumuogope. Mahali ulikuwa umefifia kidogo kumwogopa, leo jaza. Hata kama ni nini, hatua gani unachukua, ogopa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Mitego ni mingi, mambo ni mingi katika maisha. Yes. Yes, to men, to women. Men kubaya siku hizi. Youth siku hizi ni even worse. Wanawake, young people, mumeitwa kando na kando na kando, mmeingiana mambo haifai. Siku ya leo hebu tumuogopeni Bwana. Hata wakiwa hapo wanafanya nini haitakumove. Amen. Mwisho watakuja kukuuliza, na wewe kwa nini ufanyangi hivi? Amen. Because they'll start wondering. Na watakuja kukuuliza haraka, watakuuliza wakishtukanga kwa sababu wanaona maisha yako ni tofauti. Na Mungu ametenda makuu. Kumeanza kuchemuka mambo mengine mapya kwa maisha yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. 19:23. I have two more and then I'm through. 19:23.
Gwĩtigĩra Jehova kũrehage muoyo.
Kurehaga ki?
Muoyo.
Eh?
Ũrĩa mũgĩu nakuo nĩ wa gũtũũra o ehotete, ndarĩ ũũru ũngĩmũnengerera.
Oh, hallelujah. Tathoma rĩngĩ kahora.
Gwĩtigĩra Jehova kũrehage muoyo.
Eh? Kũrehage kĩ? Eh?
Ũrĩa mũgĩu nakuo nĩ wa gũtũũra o ehotete, ndarĩ
Ehotete, satisfied, satisfied.
ũũru ũngĩmũgenera.
Ndarĩ ũru ũngĩka atĩa?
Ũngĩmũgenera.
Hallelujah. Naomba uende ukifikiria hilo neno deeply. Soma kwa Kiswahili.
Kumcha Bwana huelekea uhai,
Ehe. Uelekea nini? Why? Yes.
atakaa ameshiba,
Utakaa umeshiba.
hatajiliwa na ubaya.
Haujiliwi, hakuna ubaya utakujilia. Amen. Ni kukaa ukiwa poa. Ni aje poa. Si vile ndio sio salimianaga siku hizi. Ni aje poa. Haleluya. Tuko hapo kegeithania. Hakuna ubaya utakujilia. Utakuwa ukisema poa kikweli. Na kwa hivyo wakati unamfia, unamuogopa Mungu, ni mambo mengi sana utafanya. Ni vituko mingi sana utafanya. Anything you You do, you want to do, you fear him. Na kwa hivyo amesema nini? Kumcha Bwana huelekea uhai. Atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Never. Never. Why? Because anakuangalia anaona umemuogopa. Bwana asifiwe. Kwa akisema, si alikuwa akisema David, the man after my, the man after my. Did David fear God in such a big way? Ati whatever kidogo alikuwa ukosea haraka haraka alikuwa urudi kwa Bwana. Na analia nimekosea. Kwa nini sisi ukosea na ujali na uone ni kama kitu na unaendelea na life na unacheka? Aisha, surely. Hallelujah. David alielewa nikimkosea ni mimi napoteza. Nimelose Bwana. Adui wataniweza. Na ndio wakati ambapo alikuwa anaendaga vita alikuwa akisema, hebu tu inquire kwa God. Si ndio? Daudi alikuwa haendi vita just like that. Alikuwa anatumana inquiry ndio ajue kama amekosea God. Kwa sababu alikuwa akijua akienda bila Mungu atashindwa. Praise the name of the Lord. So tuseme nini? Atakaa ameshiba, hatajiliwa na ubaya. Never. Na hata ubaya ukajaribu kukuja karibu, Bwana anaupinga. Ah, hallelujah. Let us fear God. Let us go to the last verse, 22:4.
Ngerenwa ya kwĩnyihia na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũtonga na gĩtĩo na muoyo.
Athoma wega kahora.
Ngerenwa ya kwĩnyihia,
Nĩ tũraigua Mũgĩkũyũ.
ngerenwa ya kwĩnyihia na gwĩtigĩra Jehova nĩ ũtonga na gĩtĩo na muoyo, na muoyo.
Nĩ ũtonga na gĩtĩo na kĩ? Ũtonga, gĩtĩo na muoyo. Ũtonga, gĩtĩo na muoyo. Ni wewe unaenda kujitengezea? Ni kumwenyeria tu na kumwogopa. Ũtonga, gĩtĩo na muoyo zinakama. Soma kwa Kiswahili.
Thawabu ya unyenyekevu
Thawabu ya nini? Tunasikia wana wa Bwana. Thawabu ya unyenyekevu.
ambao ni kumcha Bwana
Ambaye ni kumcha Bwana. So unyenyekevu ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Kumcha Bwana, kumwitikia, kumuogopa. Are we hearing? Are we together? Thawabu. Yes?
ni utajiri na heshima nayo ni uzima.
Oh, thawabu ya unyenyekevu ambaye ni kumcha Bwana. Thawabu ya unyenyekevu ambaye ni kumcha Bwana. So thawabu ya unyenyekevu ambaye ni kumcha Bwana ni
Utajiri na heshima nayo ni uzima.
utajiri na heshima, nayo ni uzima. So kuna utajiri, heshima, kuna utajiri na Bwana asifiwe. Hallelujah. And life.
Na uzima.
And honor and life. Nayo ni uzima. That way in Swahili is a bit different. By humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. That's the way it's supposed to be. By humility and fear of the Lord are riches and honor and life. Bwana asifiwe. So kunyenyekea na kumwogopa Bwana, wana wa Mungu. Hebu twende nyumbani tukielewa jambo moja. Huo utajiri ukuja hapo hapo, heshima ukujia hapo hapo, na uzima ujia hapo hapo. Bwana asifiwe. There's nothing else. Yes, as much as tutakuja, tuta celebrate kuja kumtii Bwana, tuta celebrate kuja kumwabudu, tuta celebrate kutembea katika njia zake, but kumheshimu, kumwogopa, kuna thawabu za ajabu. Amen. Bwana asifiwe. Kuna thawabu za ajabu. And that is what Wakristo hatujaelewa. Tunaishi tukilia, tunaishi tukiteta baba ametuachilia, tunaishi tukisema sijui maisha yangu iko vipi, but where are we? Do we fear him? Do we?
Twendeni nyumbani tukijiuliza, kwa sababu thawabu ya unyenyekevu na kumcha, ambayo ni kumcha, kunaye. Bwana asifiwe. Kunaye malipo ya kumcha na kunaye malipo positive na negative, si ndio? Si tuliona pale mbele kuna pigo, kuna kumalizwa, kuna maisha kuisha, miaka kuwa shortened. Amen. Na kunaye sasa tunaambiwa fountain ya uhai, unaishi miaka mingi, si ya kilio na kilio na uchungu, ya furaha na baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana wa Bwana, the choice is yours. Ambia huyo mko naye, choice is yours. Mwambie choice ni yako. Shagura. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku ya leo wacheni tuendele nyumbani, wana wa Bwana, tukimwogopa Bwana. Let us fear him. Let us love him. Let us open our hearts to him. Let us think. Weciragie kerĩ ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ ũtakenagia Ngai, ũrĩa ũramenya nĩ rĩhia, ile unajua haifurahishi Mungu. Wacha kufanya ni kama kawaida. I will do this, I will do that, nafanya hii. Maisha vile wengine hufanya unafanya. Bwana ananieleza ndio maana unaona wengi wengi tumechukua mzaha hii njia ya Bwana because we don't fear him. Let us fear him. He wants us to fear him. The rest shall follow. Amen. Macio mangĩ mothe nĩ megũtuma thutha twamĩtigĩra. Si Jehova wa bless na watendee mema leo na hata milele.